Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, mimi ni Dunia Floribert Dums, coordinateur wa Nouvelle Société Civile Congolaise mu sekta ya Nganja.
Wewe ni kiongozi wa shirika jipya la raia katika sekta ya Nganja tarafani Fizi. Kulikuwa mauaji Pakazimia, eneo ambalo wewe unaongoza, ambako askari jeshi wa taifa alipiga watu risasi kama nyama na watu 7 wakauawa na 12 kujeruhiwa. Wewe umepokeaje habari hiyo?
Ndio, ni tangu tarehe 18 za mwezi huu ambako kitendo hicho cha unyama kiliweza kufanyika. Mimi kama vile kiongozi wa shirika jipya la raia katika sekta ya Nganja niliweza kupokea jambo hilo au habari hiyo katika hali ya huzuni na mafadhaiko makubwa, na hivyo hivyo tuliweza kufanya kila iwezekanavyo ili kwamba tuweze kufanya intervention za karibu au za mbali, ili kwamba wakuu viongozi wa serikali waweze kujua taarifa ambazo ziliweza kupatikana nani maeneo ya Kazimia, na hivyo tulifanya kile iwezekanavyo ili kwamba hata wa partenaire wetu kama vile MONUSCO waweze usiku kuambia nini ambacho wanaweza kufanya juu kwa apporter assistance kwa wale ambao walikuwa labda majeruhi. Hiyo ndo ambayo tuliweza kufanya siku hiyo.
Ni siku nyingi sana wanajeshi wa Fuma wanashuta vidole kuendesha vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya wakaaji wa Ubwari. Ni mlisubiri wapigwe risasi raia ndio mwanze kulalamika?
Ndiyo, ni kwamba sisi kama vile shirika jipya la raia tulishawahi kufanya plaidoyer za mingi sana par correspondance, na tuliweza vile vile kutoka hata katika sekta ya Nganja tukajielekeza kwenye 22e brigade ya huko Kalemie ambako inaangalia ile jeshi ambayo iliyoko maeneo ya huko Bord du Lac, ilikuwa kwenda kufanya plaidoyer kusema kwamba uweze kuondolewa, lakini plaidoyer zetu iko sabile ziko na gonga kumwamba, parce que tukiweza kucopier ba partenaire gouvernement na wakuu viongozi wa jeshi hawawezi kufanya kitu, lakini le fait ya watu kupigwa masasi bila sababu, watu kuuawa na wengine mpaka sasa hivi kuwa majeruhi, iliweza kufanya kitu ambacho labda inaweza kuwa message yenye iko suffisant kwa wale wakuu viongozi wa jeshi na wakuu wa gouvernement. Kwa hiyo basi sitasema kwamba tulisubiria watu wapigwe risasi, lakini kwamba nikuhakikishie kazi ya plaidoyer tulomba maintes reprises.
Na kwa sasa mna hesabu ya watu wangapi ambao wamefariki siku hiyo?
Sisi kama vile shirika jipya la raia tuna hesabu ya watu 7 ambao walifariki na wengine 9 ambao hivi sasa inakuwa hesabu ya 12 ambao ni majeruhi mpaka sasa hivi katika hospitali, na hivyo ni hesabu ambayo tuko nayo kwa ujumla. Na sisi kama sisi raia kama raia tunaona kwamba ni hesabu ambayo inatuuma sana malgré circonstance ambayo watu walikufia ndani, lakini sisi tunaitraite comme vile ni crime moja ambayo iliweza kufanyika maeneo ya pale Kazimia.
Kuna taarifa kwamba mumeamuru nyinyi shirika la raia watu wazikwe ndani ya kaburi la pamoja. Kwa nini mmefanya hivyo?
No, ni kwamba hiyo ilikuwa ni maoni ya watu, na ikiwa kwamba watu watazikwa katika kaburi moja, tutaita parmi ma assassinat, makaza assassinat ziko enregistré mu territoire ya Fizi. Kazimia nako tutaenregistre kwamba inakuwa lieu ya massacre kama zile zilizokuwa enregistré mu territoire ya Fizi.
Kwa hiyo kama watu wakizikwa katika kaburi moja, tunaita kwamba Kazimia kulifanyika massacre. Sasa massacre mu terme ya mzuri hatuwezi kuisema kwa mtu mmoja tu ambaye labda jeshi la taifa linamdéclarer kuwa ni individu ambaye alifanya ile jambo kwa kuweza kujisikia mwenyewe, na ile jambo haiengager serikali ya nchi ya Congo kama FARDC. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kama watu watazikwa kaburi moja ni sawa, kama watazikwa katika kaburi mbalimbali, sisi kwanza tunaita kwanza tunaidénoncer kama vile massacre.
Umesema kwamba tayari mmeenda Kalemie ili kuomba wale wanajeshi waondolewe hapo, mpaka wamefika kuuana bila kuondolewa. Je, mnaridhika mpaka wao kuendelea kukaa pale Kazimia?
Mpaka sasa hivi ni kuambia kwamba shirika jipya la raia tunajiandaa kufika kufanya descente mu Kazimia. Tutafika Kazimia d'ici là, na tukifika Kazimia tutafanya action citoyenne ili kwamba zile correspondance ambazo tulizifanya kwa ajili ya kuomba kuondolewa kwa ile jeshi ziweze kutimilika. Sinon hatutatoka Kazimia kama unité ya Fuma hayatoka Kazimia. Tutaomba kwamba Kazimia ikuwe contrôlée na unité ya bamarin benye bako dirigé peut-être na régiment yenye iko Kubaraka, iangalie mpaka huku Kazimia na presqu'île ya Ubwari, ili kwamba makosa ya unité Fuma iende hata ku province ya Tanganyika, parce que sisi kama sisi tunasema trop c'est trop. Magumu, manyanyasaji, mauaji ya wale watu wa Fuma haiko leo tu, tunasema trop c'est trop. Tutaenda Kazimia, tunafanya pale initiative ya kuanzisha ma action citoyenne ili kwamba tuhakikishe ile jeshi ya Fuma inaondoka pale Kazimia na inaelekea katika mkoa wa Tanganyika.
Ujumbe gani kwa wabunge wa taifa na wale wa mkoa ambao wako na jukumu la kutetea raia, wa kupeleka habari zile ili raia ipate ili suluhisho lipatikane kutokana na government kuu?
Kwanza ambayo tutaendelea kutoa sisi kama vile shirika za raia ni regret kubwa ambayo tuko nayo en rapport na wabunge wetu, surtout wabunge wa province. Wabunge wa province mpaka sasa hivi hatuoni kama kuna jambo ambalo wanalifanya kwa faida ya sisi raia, lakini acha tuweze kushukuru kwa dakika za mwisho Honorable Msamba ya Fredi ambaye aliweza kuprésenter motion ya information mu gouvernement central, mu Assemblée nationale, kulingana na situation ambayo ilipita ku Fizi, prochainement Kazimia. Lakini hata kama aliweza kufanya ile, naye tulikuwa tuko na malawama tu ya kujiuliza kwa nini mauaji inafanyika, pillage zinafanyika, mabarricades ya barabara zinafanyika, lakini wadéputés wetu provinciaux que nationaux hawafanyi hata intervention moja ambayo sisi raia tunaijua. Tunajiuliza, eske wanajua kazi zao? Eske wanajua nini ambao wanafanya kule kwa faida yetu? Vraiment ilikuwa kitu ambayo inatuleze sana, mais tuliweza kushukuru malgré wanasema kwamba katika familia nzima mtu mmoja akiweza kufanya mazuri kwa siku moja, lazima tuweze kuangalia kusahau mabaya ya siku zote. Vraiment tuliona intervention ya Honorable Msambi Fredi iliweza kutususciter na kutupatia nguvu ya kusema kwamba kama ingekuwa hivi wadéputés wetu kwetu kukifanyika tendo wanaiprononcer, wanaiinformer mu Assemblée nationale que provinciale, vraiment kwetu kungekuwa kuko amani, lakini kwetu njosha ya insécurité ya kwetu inakuwa iko nasemekana kila siku, kila 24 heures, wapartenaires wanazijua. Misisi sabile msekta ya Nganja, mipanga ni kila siku, bwizi ni kila siku, mutronçon ya kutoka Baraka kufika Misisi, barrière payante ziko kila siku, kila saa. Et pourtant que kuko ba autorité militaire bebasha simama ku média na kudéclarer kwamba ile inaisha, lakini inaendelea kujirépéter. Tunajiuliza kazi ya wadéputés wetu ni gani? Et pourtant que wako devant wa responsable wa wale wa militaire. Kwa hiyo message ambayo tunaitoa ni kwamba sisi tuko pamoja na raia, tutaishi na raia, tutakufa na raia. Défendre droit za raia Kama wadéputés wanakaa kimya, sisi tutaendelea kupiga kelele mpaka pale majibu yatakapopatikana.
Mtu mmoja alipigwa risasi Palulimba, siku chache baadaye wa saba wamepigwa risasi pia Pakazimia na jeshi la taifa tu. Una ujumbe gani kwa jeshi la taifa ambalo linapatikana tarafani Fizi? Je, wamekuja kuwinda raia au kulinda raia?
Shida ambayo tunakuwa nayo ni kwamba tunapofanya kazi zetu sisi kama vile wa responsable wa société civile, tunakuonekana kuwa wa ennemi direct wa wakuu viongozi mbalimbali. Mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji, tulitoa déclaration ya kusema kwamba tunataka uongozi wa jeshi sous secteur opérationnel Sokola D Sud Sud Fizi iweze kubadilishwa, maana tuliona kiongozi aliyeko kwenye uongozi wa sous secteur opérationnel ile iko miongoni ya watu ambao wanasemer insécurité mu territoire ya Fizi. Maana tuko na matémoignages za mingi ambazo hatuwezi kusema mbele ya redio, lakini tunazijua na yeye mwenyewe yuko conscient. Sasa sisi tunapokataa yale mambo, kinachofuatia ni sisi kufanya ma lettre ya dénonciation na nyuma tufuatilize ma action citoyenne, ili kwamba tuangalie kama raia sisi wenyewe tunaweza kujilibérer, parce que c'est fort impossible jeshi ambaye iko katika obligation ya kuweza kulinda raia na mipaka ya nchi awe wa kwanza kuua raia bila sababu zisizo za msingi. Hiyo ni jambo ambalo linatushangaza sisi kama vile viongozi wa mashirika za kiraia.
Ujumbe wako kwa wakaaji wa Kazimia ambao wako na majonzi kupoteza ndugu zao?
Kwanza wakaaji wa Kazimia tunawapatia vraiment pole sana na tunawapatia mkono wa makiwa na tunawaambia kwamba sisi kama vile shirika jipya la raia, Nouvelle Société Civile, tutasimama kidete nyuma ya jambo hili ili kwamba yule askari hata kama aliweza kufa, jeshi la taifa liweze kuleta majibu tosha kwa raia ambao waliweza kufa na familia ambazo ziliweza kufiwa na wale watu ziweze kuona kwamba nani serikali au jeshi la taifa linaweza kuassister kwa njia moja au nyingine, na sheria iweze kufanya mkondo wake kwa wale, paske tunasema kwamba il n'y a pas un mauvais soldat, mais il y a un mauvais conducteur, un mauvais commandant. Kwa hiyo yule kamanda ambaye alikuwa anasimamia ile jeshi lazima aweze kurépondre kuma acte, parce que yeye ndio alikuwa na morale ya kuonesha jeshi jinsi gani wanavyoweza kuishi na raia.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.